Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin nabiyil ummihi wa ala alihi wasahbihi ajmain ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada, wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, usisahau kwamba mimi ni mwalimu wako mpendwa Maalim Libuka. Biiznillah taala, leo tunaanza katika somo lenye miujiza lenye maajabu mbalimbali. Miongoni mwa majina ambayo tutakuja kuyaelezea hapa insha Allah ni majina ya Barahatih. Kama ninavyoambizaga katika masomo yangu yote ambayo ukiyafanya biiznillah taala, basi bila shaka bila tabu yoyote Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia ijaba, kwa sababu jambo la kwanza kabisa kabla hujafanya jambo lolote la kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza upate kitu cha kweli, yani upate sheria maharum, lakini muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile uje kuwa tuna subira nacho kile kitu, biiznillah jambo lako lolote litakwenda kuwa vizuri sana. Wapenzi watazamaji wangu wa Nadua Online TV, basi usisahau kama wewe bado huja subscribe, hujawatangazia ndugu zako mbalimbali na wao wafuatilie Nadua Online TV, basi wewe ni kusihi sasa kuanzia muda huu uweze kuwatangazia Nadua Online TV marafiki zetu katika harafati mbalimbali, tunapotembea kwenye madrasa, misikitini na sehemu zingine insha Allah Taala, kwa sababu tunajifundisha elimu ambayo itaenda kutusaidia tukakaa katika mstari na bila shida yoyote tutaweza kujitatulia matatizo yetu sisi wenyewe. Majina ya Barahatia kuna khawasu nyingi nyingi sana ambazo zinazungumzwa katika haya majina. Kwa mfano wanasema kwamba ala annaha arbaina ashara isma, wapo ambao wamekubali kwamba majina ya Barahatia yako 24. Wa baadhihim ja'alaha thamania wa ishiruna ala hadadi hurufu al-mu'jami wa manazil al-qamar liyakuna likulli ismi hurufu min huruf al-hajati wa manazilati min manazilati al-qamari na wakadha wakadha ila akhiri yako. Kwamba hii inazungumzwa vipi? Kwamba kila jina linazungumzwa lina matumizi yake maalumu, lina mazingira yake maalumu, lina manazili, lina nyota yake, lina mazingira tofauti tofauti, yani inahitajika una wakati wa kusoma na vitu vingine. Lakini kingine katika masuala haya ya Barahatia yanapendeza sana ufanye na Qur'ani. Ukifanya na Qur'ani ukitanganisha na Barahati, basi majibu yake yasiyekuwa na kipangamizi. Ingawa ziko sehemu zinatumika zenyewe kama zenyewe na zinafanya maajabu mbalimbali. Kwa mimi hapa katika Nadua Online TV nimepanga kuchambua kila jina mpaka yote yaishe. Kisha tutajua yale ambayo yatajumlishwa na jina fulani na jina fulani yatakuwaje, yatatumikaje, yana faida gani. Kisha tutakuja kusomeshwa tena namna gani ya kuweza kutumia majina haya yote kwa pamoja, yana maajabu gani. Lakini tu kwa usiri ambayo nikwambieni, majina ya Barahatia ni majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyozungumzwa kwa lugha ya Isrania. Yani kwa lugha ya Isrania ndio tunakuja kupata haya majina ya Barahatia, lakini hizi ni miongoni mwa herufi hizi hizi ambazo tunazozitumia sisi. Sasa Barahati kama Barahati, leo tutaanza kwanza kulichambua jina la kwanza kabisa lile la Barahati lenyewe. Lakini kwa majina yote, majina ya Barahati yenyewe yana uwezo mkubwa wa kufanya jarbi, tafariki, kwamba katika min umur al-tijara na masuala mengine labda biashara, katika masuala ya kumvuta mtu, kuongeza mahaba. Majina Barahati yeye ni majina ambayo kama wewe unahitaji sasa kukomaa katika elimu ya tiba na lazima ukutane na majina Barahati, kwa sababu njia rahisi zaidi ya kuita mahadimu na wasiyekuwa na vipingamizi wakaja na wakakutekelezea jambo lako lolote, njia nyepesi sana na isiyokuwa na shaka, mahawasi mbalimbali inaelezea ni majina ya Barahati. Ndiyo maana kuna riwaya ambayo ukisomea tarasimu yako yoyote Barahati haina uwezo wa kugoma, kwa sababu mahadimu wa kila jina ile Barahati sawa sawa sasa hivi limeshikwa na mahadimu zaidi ya 50,000 au zaidi ya milioni 1.
Kwa hiyo ukimchukua talasimu yako moja yenye khadimu wawili watatu, wale makhadimu ni wengi, wataweza kumlazimisha ile talasimu iweze kufanya jambo lako lolote. Lakini majina barahati yenyewe yanaweza akafanya jambo lolote la shari, la kheri, na ndani ya barahatia bila kuficha, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, kuna utaratibu unaitwa barahatihi mubini. Kuna barahati mubini, lakini vile vile ndani ya barahati kuna barahati ruqayya, yani kuna barahati ambayo unaisoma kama ruqayya, kuna barahati mubtiratul kulli sharri, kuna barahati ambayo unaweza ukaitumia kubatilisha kila kitu chochote, arbarahatu maftahu kulli uqdi, kuna barahati ambayo inafungua kila kifungo, lakini kuna barahati ya kuweza kupandisha mtu cheo kwa utaratibu wake tofauti. Lakini tutachambua kwanza hili jina moja moja insha Allah taala, tuje kuona baadaye, tujione tumebeba maelimu mengi sana. Lakini nazungumzaga sana, tusomeshane, tuelekezane mambo tukiwa na elimu nayo. Ukizungumza leo barahati, kuna baadhi ya watu wameshajimilikisha wakiamini barahati wanaijua wao tu au elimu ya kwao tu. Mimi niwaambie kitabu ambacho mnachokiona hapo mbele yako ni kitabu kimeandikwa na mwandishi mwaka 1902 kabla hata vita vya Majimaji. Hichi kitabu kipo kimeandikwa na huyo mwandishi na kinarithishwa hadi leo, na mimi Mwenyezi Mungu amejalia niko nacho na nimesoma mambo mengi zaidi. Kwa hiyo yule mtu akakwambia hii elimu sija kwake sijui nini, aje tumuonyeshe vitabu aone waandishi wa masehemu tofauti tofauti wameandika maneno ya barahati na maelezo mengine ambayo tutakuja kufundishana na ambayo tunaendelea kufundishana. Ayete mguu wake au atangaze tu kwamba mimi hichi cha kwangu, tuje kumuonesha vitabu hata marehemu babu yake aje kuviona. Kwa hiyo hizi ni elimu, kila elimu inatokana na Mwenyezi Mungu. Wewe kuipata kwako ni baraka tu kutoka kwa Allah. Hakuna mtu anayesema, mtu anashangaa akasema barahati eti ya kwake. Wewe umezaliwa na barahati ipi ya kwanza jamani? Twendeni katika kauli ambazo zitakuwa mzuri. Ametutahadhari sana Mtume Muhammad, akthar khataya ibn Adama fi lisani. Watu wengi sana wanapata madhambi, makosa kutokana tu na matumizi mabaya ya ulimi wao. Sasa al-ism al-awwal barahatihi, jina la kwanza kabisa ndilo hilo linaloitwa barahatihi. Hilo ndo jina la kwanza kabisa, na hilo ndilo limebeba majina yote. Ndio maana nasema al-ismu barahatiya, majina haya yanaitwa majina ya barahatiya. Kwa hiyo majina haya mengine sema Karili, Tatarili, Turani, Mazal, Bazal, Tarqib, Barahashu, Ghalmashu na majina mengine mpaka Shamkha, Baruhu. Yote haya yanaitwa majina ya barahati kwa sababu lile jina la kwanza lile ndio limepata ismi ya majina mengine haya. Kwa hizi itirafu, lakini akwari kubwa zaidi majina haya ya barahatia yako 28. Tutazungumza moja moja kwa kila siku insha Allah taala mpaka tutapomaliza haya majina yote bila shaka yoyote. Kwa hiyo usisahau kusubscribe hapo, kulike, kushare na kuwatangazia ndugu zetu mbalimbali wafanye. Na ninapokufundisha ndugu zangu nawaambia bila shaka elimu yangu imekamilika. Sehemu ambazo hapajakamilika lazima niwaambie jamani, hapa hapajakamilika hivi. Lakini vile vile hizi majina ya barahati unatakiwa tu kucheza na akili kwamba patapohitajika ufanye jambo la kheri, tumia ubani mzuri mzuri, labda kandari, ubani maka, ubani mashtaka, udi sandari na vitu vingine. Sehemu ambayo unatufanya maneno magumu, mambo magumu magumu, tumia ubani mashtaka, tumia jawi, tumia na vitu vingine, chumvi tu ya mawe na sehemu zingine. Insha Allah taala mambo yatakwenda kuwa mazuri insha Allah. Sasa al-ism al-awwal barahatihi, jina la kwanza kabisa ndio hilo linaitwa barahatihi. Man khawasi min khawasihi, katika miongoni mwa uchambuzi wake, amman katabaha 35 marra fi tabqil abyadi nadhifan, kitapo miongoni mwa uchambuzi wake mwenye kuiandika hii neno barahati, barahati kama unapoliona hapo mara 35 katika chombo cha udongo au chombo cheupe sawa sawa, au hata karatasi tu nyeupe sawa sawa, nadhifu ni iwe hilo karatasi liwe safi, halina madoa madoa wala halina najisi na kama vitu kama hivyo. Wamahau sawa sawa, na kalipangusa pale au akaweka maji ili yaloanike au ijichanganye. Wasqahu almar'ati almutaasarati, akanyweshwa mwanamke yule ambao mwenye taabu ya kuzaa, amepitiliza mwezi ya kuweza kujifungua, Ama la siku zake labda zimepita, au ana uchungu tu unashindikana kuzaa, leo yupo reba siku 3 siku 4, muandikie majina Barahati mara 35, kisha mpe anywe huyo kutwa mara tatu kwa muda wa siku 3 hadi 7. Kama amepitiliza mwaka, haiwezi kupita wiki moja bila kuweza kujifungua biiznillah taala, ila Mwenyezi Mungu atamjalia kuweza kujifungua. Kwa hiyo na hii hata yule ambaye amepitiza mwezi ana uchungu, basi kumwandikia biiznillah, Mwenyezi Mungu atamjalia kujifungua kwa haraka sana. Lakini vile vile hata kama mtu ambaye hapati kizazi, mwandikie Barahati mara 35, mwekee na asali kidogo, insha Allah taala awe anakunywa. Na hata huyu mwenye shida kujifungua atapoiandika, umetia maji yako pale, mwekee hata asali vijiko 5 anywe. Hiyo ni kumfa ya kuni katika kuweza kujifungua. Awe alishikwa na sheitani, alishikwa na jini, biiznillah, basi Mwenyezi Mungu atamjalia. Lakini wa idha ista'amalahu man dhaqa bihi rizqi kulla yawma mi'ata marrati la yamdi alayhi 40 yawma hatta yaftahu sawa hatta yaftahu Allah alayhi babul ghina anin nas, kwamba mwenye kuitumia akafanya uradi, wa idha staamala, pindi mtu akaitumia, man dhaqa bihi rizqi, riziki yako unaipata kwa dhiki, shida kubwa, hau labda hadi nyingi nyingi tu, mitihani mingi mingi, yani shida, tabu, dhiki na mambo mengine. Adhaqa hii neno dhaki imekusanya matatizo mengi sana katika huo, labda umefungwa, riziki zako ni ngumu, una nuksi na vitu vingine. Kwa hiyo ukaitumia hii kuisoma, mandhaka bihi riziki, yule mtihani kupata kwake riziki, kula yauma miata, afanye asome hiyo kila siku 100. Yaani ukisema barati barati, ukivuta tutasibiri tu ile tayari, weka nia yako Mwenyezi Mungu, wewe ndio unajua kama nimefungwa na mashetani, nimefungwa na watu, na nuksi, nimepotezewa nyota zangu, ama na matatizo gani, ili kwangu riziki imekuwa ngumu, watoto wangu kila siku shida, wamefukuzwa mashuleni, wamefukuzwa hivi, wanafanya vile na hivi. Kwa hiyo isome hiyo kwa kila siku mara 100. Mwandishi anasema la yamdi alayhi 40 yauma, haiwezi kupita siku 40, hata yaftahu Allahu alayhi babul ghina. Sio tena kutokana tu kwenye ziki upate riziki, bali Mwenyezi Mungu atakufungulia mlango wa kuweza kujikimu kwa chakula, mavazi, malazi na vitu vingine. Katika lugha ya Kiingereza tunasema zile basic need utaweza kuweza kuzipata. Kwa hiyo mwenye shida ya matatizo ya riziki na vitu vingine, mwandishi huyu aliandika hichi kitabu ambaye aliyepata uwezo wake Mwenyezi Mungu kumwelekeza hivi vitu, ametutaka tusome sisi watu mara 100. Lakini inapendeza ukaifanya labda usiku au baada ya swala ya asubuhi insha Allah taala. Soma kila siku wewe 100 tu, ukimaliza ondoka. 100 tu tia nia yako. Ukimaliza tu 100 tia nia yako. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi, inapendeza ufanye siku 40. Lakini hiyo sisi tunasema albalughu, yani neno lenyewe limetamkwa kwa lugha pana kwamba haitapita siku 41. Unaweza ukafanya hata siku 3 tu na mambo yako yakafunguka na kila kitu kaenda kuwa kizuri bila shaka yoyote, au siku 7 au siku 11. Kwa hiyo kwa yule mwenye matatizo zaidi haiwezi kupita siku 41, mambo yake yataweza kuwa mazuri sana sana. Lakini akasema wa idha katabtu insanu fi qa'fi al-aymani 7 marrati wa laqa alayhi riqa hafdha riqatun hafdha kulli ma yasmihi wala yansa abada, mwenye kukiandika katika kiganja chake cha kulia au mwenye kukiandika katika kiganja chako cha kulia qafil yamini, sawa sawa, iandike tu neno barahati barahati barahati, iandike mara 7. Sawa sawa, liandike neno tu barahati mara 7 tu basi. Ukishaliandika wekea pale asali kidogo, lamba kwa ulimi wako au mate yako ndio itumike kuramba hadi maneno yote pale yaishe. Sawa sawa, yahfidhu kulle ma yasmahi, Mwenyezi Mungu atakuhifadhisha kila unalosikia. Kwa hiyo msomi wa Qur'ani, unahitaji kusoma biology, unataka kusoma physics, unataka kusoma labda chemistry, unataka kusoma somo lako lolote, hifadhi Qur'ani. Watoto wako wanataka waelewe, wawe na powerful za memory card katika brain yao na vitu vingine. Kwa hiyo wewe cha kufanya ni kuhifadhi tu, kuandika tu hii ya barahati mara 7 katika ganja kulia, mwekea asali pale, alambe kwa ulimi wake mpaka yaishe. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yahfadha kulla yasmihi, utahifadhiwa na Mwenyezi Mungu kwa kila unalosikia. Kwa hata kama wale wahifadhi Qur'ani kusoma tu Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Kwa hiyo yule mtoto kwamba bwana nenda kahifadhi hivi, Mwenyezi Mungu atamjalia uhifadhi mkubwa na wala yansa abada. Mwandishi anasema na hataweza kuja kusahau abadan. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa khawasi ya Barahati. Lakini khawasi nyingine katika majina ya Barahati insha Allah taala. Kwa hiyo kuna khawasi nyingine, mwenye man huridu inqadaha kulla hajati, mwenye kuhitaji kukidhiwa haja yake yoyote asome hii neno Barahati mara 662, ndo kiwango chake cha mizani yake. Kwa hiyo ukisoma mara 662, muombe Mwenyezi Mungu chochote unachokijua unachokitaka. Labda una watu unawadai, unataka cheo, unataka upendwe, unataka usikilizwe, una maradhi, una vifungo, una mambo mengine mengine yoyote. Angalia muda huu, muda mzuri, fanya hiyo dua lako mara 662. Hakuna shaka yoyote ila Allah atakujibu biiznillah taala. Lakini vile vile hii neno Barahati ukiandika mara 111 kwenye chombo ama kwenye karatasi, kisha ukaisomea Barahati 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 mara 313, wekea alititi, wekea na kitunguu saumu pamoja na chumvi ya mawe. Ukiwa unaoga kwa mfumo wa kujipaka au ukimwagia mtu mwenye mashetani au mwenye majini, atabatilika na ataondoka na yatamunguza. Na vile vile ukatumia njia kumpa mtu mwenye kunywa, basi biiznillah taala Mwenyezi Mungu atamtibu kila aina ya maradhi yake ya kichawi na kishirikina na mambo mengine na majini. Lakini vile vile Barahati ina mifumo mingi sana katika mazungumzo, ina mambo mengi. Tutakuja kuichambua vizuri tutapokwenda kusomeshwa Barahati na jambo na neno lingine, Barahati kwa ujumla na vitu vingine. Kwa kifupi, kubatisha uchawi, kuvunja kesi, mambo mengine tofauti tofauti. Na mwenye kusoma Barahati, sisi tunasema ndio anakomaa kwenye elimu ya tiba. Huyo ndo anaanza kuwa mzee. Bila Barahati mambo mengine mengi kwako atakuwa shida, kwa sababu tarasimu ili ikujibu kwa haraka, Barahati. Dua zenyewe za kirohania ukitaka zikujibu kwa haraka, Barahati. Kwa hiyo unakuta na mambo mengi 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 mengi, ukitaka dua zako ziwe zinajibiwa haraka, Barahati. Ukitaka mahadimu kusaidia kazi zako, Barahati. Ingawa ziko sehemu zingine, njia zingine za Qur'ani, njia zingine za miti na vitu vingine, lakini kwenye Barahati kwanza kuna uwepesi sana sana sana. Mimi niwaambie tu, mimi ni Mwalimu Libuka na nilichokifundisha hapa biiznillah taala. Kwa yule mwenye shida kuonekana, wale ambao wenye propaganda kutaka kufundisha watu wanaamini kwamba hivi vitu watu hawavijui, waache mara moja. Tutumie ulimi wetu kuwafundisha watu kweli, tusio tunaongea ongea tu, hatuna rejea yoyote, hatuna nini, tutakuja kupoteza watu. Watu sasa hivi wana matatizo, tuwafundisheni watu jambo lililokuwa la kweli, ili mradi Mwenyezi Mungu aweze kwenda kuturehemu insha Allah taala. Usikose vitabu vyangu mbalimbali, tuma neno niunge kwenye group la WhatsApp uweze kuungwa na wenzako insha Allah taala. Lakini tutakuja kufundisha Barahati jina la pili mpaka majina yote 28 na mambo mengine kama tulivyoahidiana. Kwa wale ambao bado hawajapata kitabu cha miujiza Surati Inna Anzalnahu insha Allah taala waweze kuzipata hicho kwa bei rahisi sana, na hichi kinapatikana mkoa wowote, nchi yoyote insha Allah taala. Na kwa wale ambao wenye matatizo tofauti tofauti, usisahau kunitafuta hapo kwa namba hizo ambazo unaziona sana kwenye TV yako kwa njia ya WhatsApp na vitu vingine, tutaenda kwenda kusaidiana biiznillah taala. Niwaambieni tu biiznillah taala, mimi amenijalia Mwenyezi Mungu leo kuwafikisheni hivi na kuwafungulieni mambo mengi tofauti tofauti. Kwa wale ambao watakaojaliwa, tunahitaji huko mbele tutatakiwa Nadua Online TV, tutaomba michango yenu ili tuweze kuiboresha zaidi. Sawa, tuiboreshe zaidi kwa vifaa na vitu vingine. Kwa hiyo lakini sasa hivi naona ni bado sana, kutokana na watu wengi wameumizwa sehemu nyingi, watu wengi wanahitaji kujua ukweli lakini wamekosa. Mimi kama mwalimu natakiwa niwafundishe watu kwanza, niwatoe watu katika masuala ya ambao kujua kwamba hichi cha mtu fulani, tujue kwamba mambo, kila jambo Mwenyezi Mungu anaweza kutujibu, matatizo, maradhi, shida, dhiki na mambo mengine. Tukikaa katika mstari na tukatumia elimu sahihi, tutaweza kujigomboa sana sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.